Ninafurahi sana sana kuwaona na Mungu awabariki. Mara nyingi ninawamisi, lakini kwa sababu ya majukumu tuliopewa mara nyingi sijapata kuwa na fursa kama mwenyekiti alivyosema ya kuwa na ninyi, lakini pale Mungu anapokuwa kutupa neema ndio inakuwa kama hivi. Lakini naomba Mungu awabariki sana kwa huduma mnayoifanya na makusanyiko mnayoyafanya. Amen.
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 Naendelea na safari.
Amen.
Bado niko njiani. Amen.
Amen.
Na ninaendelea kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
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 Ni mambo ya msingi sana, tuombeane, na kila siku kuna shule mpya ambayo mwalimu anaendelea kutoa, ni za muhimu sana. Somo tulilopewa lina kichwa kinachosema iko ijara kwa hakika. Iko ijara kwa hakika. Nimejaribu kuangalia watu wa lugha wanasemaje neno ijara kwenye kamusi ya Kiswahili. Wanasema ijara ni mshahara anaolipwa mtu kwa siku. Ijara ni mshahara anaolipwa mtu kwa siku. Kwa namna moja nyingine, wanaolipwa mshahara kwa siku wanajulikana kama vibarua. Kwa hiyo, kwa mujibu wa somo tunaloenda nalo kibibilia, kwa maana hiyo sisi ni vibarua wa Kristo, vibarua. Kwa hiyo kila siku inayopita, shughuli zote ulizofanya kuna malipo kila siku. Bwana asifiwe. Sio siku ninayofanya huduma tu, kila siku kuna ijara utalipwa kwa siku. Tunasimamia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, na nitaomba ili nifike kule ninakofika. Mtanisaidia kusoma mistari nitakayokuwa nataja. Anasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ya msingi sana pale kwenye mstari huu au kwenye aya hii, kwamba imetupasa sisi sote kudhihirishwa, yani hamna namna. Iko siku moja utasimama mbele ya kiti cha hukumu, sio cha mahakama nyingine, ni mahakama ya Kristo. Na tunajua ye mwenyewe ndiye atakayehusika kuketi katika hicho kiti. Alafu unapewa mahesabu ya malipo kwa siku. Siku kadhaa uliishi, uliishi, uliishi. Na kama mnavyojua, Mungu ameweka stand ya siku zetu za kuishi kuwa ni miaka 120. Baada ya uasi siku zilipungua. Stendi ya Mungu iko miaka 120. Siku zetu kwa kuendelea na uasi, Daudi anasema miaka 70 au 80 za kwetu. Za Mungu stendi yake 120. Na wataalamu wa kufuatilia hali za maisha ya wanadamu wanasema hata hiyo miaka 70 na 80 inaendelea kupungua. Vijana sasa hivi wengi hawafikishi huo umri. Anyway, vyovyote utakavyoishi, siku utakazoishi, kwa unachotenda kwa mwili, Utalipwa. Na sisi kama watu wa Mungu, watu tuliookoka, hiki ni kitu serious sana, kwa sababu kuwa umeokoka tu, Biblia iko wazi, sio wote watakaoingia katika ufalme wa Mungu, sio wote. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya kutokujihadhari na mambo nitakayosema hapa. Bwana asifiwe. Kwenye mstari huu inaonyesha kwamba malipo au mshahara au ijara ni lazima, ni lazima. Kwenye Luka sura 14 mstari wa 14 anaonyesha hivyo. Luka 14:14, naomba mwingine anisomee Luka 14, mwingine aniangalizie Ufunuo 2:23, mwingine aangalie Daniel 12:2. Malipo ni lazima, ijara ni lazima kwa matendo uliotenda kwa mwili. Per day. 14:14 Luka anasemaje? Kama mkiwa shapu wa kufungua Biblia itanisaidia, au la sivyo. 14:14 Luka, mwingine angalie Ufunuo 2:23, mwingine Daniel. Nani anafungua Daniel? Nipate watu kabisa.
Luka 14 mstari wa 14, nawe utakuwa heri kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Amen.
Hawa tunaohudumia hawawezi kukulipa namna yoyote, usiwaangalie hao, lakini siku ya ufufuo tutalipwa. Kwa hiyo malipo ni lazima, yaani fanya kazi ukiwa na uhakika utalipwa. Ufunuo 2:23. Ufunuo 2:23. Ngoja mimi niwe nasoma naona mko busy.
Ufunuo 2:23 nasoma kama ilivyoandikwa: nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake.
Ya, nitaka uone hiyo. Nitampa kile, yani hatutapunjwa, ni haki. Na Danieli 12:2. Danieli 12:2.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Sasa hapo anataja aina mojawapo ya malipo kwamba wengine uzima wa milele, wengine aibu. Usije ukafikiria tutalipwa pesa kule, kuna malipo maalum. Lakini malipo yatatolewa kwa makundi. Watu wote tutagawanywa katika makundi mawili, na kila kundi litakuwa na aina ya malipo tofauti na kundi lingine, na makundi hayo yatakuwa ni walioshinda na walioshindwa, walioshinda na walioshindwa. Kwa hiyo maisha ya imani ni maisha ya mashindano, kuishindania Injili, kushindana na adui. Biblia iko wazi, Biblia iko wazi. Kwa hiyo watakaoshinda kuna malipo yao na watakaoshindwa kuna malipo yao. Sasa sifa za washindi nitataja chache. Sifa za washindi, sifa za washindi ni wenye haki. Lazima hao watu wawe wenye haki. Na wapendwa, katika dunia hii ukitaka kuishi maisha machungu sana, kupata adha sana, usieleweke sana, fanya mambo matatu: uwe mwenye haki, uwe mwaminifu, uwe mkweli. Ukitaka dunia isikuelewe, na usiwe na marafiki wengi sana, ishi hayo maisha. Uwe mkweli, uwe mwenye haki, uwe mwaminifu. Lazima uhakikishe Yesu yuko karibu na wewe. Kwa hiyo sifa mojawapo ya washindi Ambao watalipwa kama Daniel anavyosema uzima wa milele. Hiyo ni sehemu ya malipo, iko mengi, nitaweza kuonyesha baadhi ya malipo. Lakini Mathayo 25:46 anatutajia hiyo sifa kwamba lazima tuwe wenye haki. Naomba hiyo unoti, utaweza kwenda kusoma unoti kwa sababu ni vitu vya muhimu sana, kuna mahali tunaenda. Lakini sifa ya pili ya washindi, lazima wawe waaminifu. Mathayo 25 na 21. Nimetoa mfano kwa sababu iko mistari mingi inaonyesha namna ambavyo tunatakiwa tuwe waaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Yaani haijalishi unapita katika mapito gani, Mungu anaangalia uaminifu. Na kulingana na somo, anaangalia uaminifu wa mwili. Na ninajua mnajua kwamba mwili wetu ni mali ya Mungu. Wewe utakuja kuulizwa namna ulivyoutumia. Mathayo 25:21 anatuonyesha. Lakini pia sifa mojawapo ya washindi, natakiwa wawe ni watu wenye akili. Watu wenye akili. Mnajua Biblia iko wazi kabisa, akili za wenye haki na akili za waasi havifanani. Za wenye haki ziko tofauti, za waasi ziko tofauti. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alitumwa kwa misheni maalum. Kazi mojawapo ilikuwa ni kuwatilia waasi akili za wenye haki. Kwa hiyo usishangae unabishana na watu. Unajua watu waasi ndio maana huwa hatuelewani. Wakiona hatuendi na mambo yao, wanafikiri sisi ni washamba, wanafikiri ni watu ambao tumechanganyikiwa. Usijaribu kushindana nao, ni akili zao ndivyo zinatuvalue. Wewe usijaribu kutaka wakuelewe. Ukiona mtu yani mtu anafanya vitu vya ajabu. Biblia inasema wanapofanya dhambi ndipo wanapofurahi. Usifikiri ni akili yao. Wakikosa wanalia, wakikosa dhambi, wakikosa pombe, wakikosa uzinzi, siku inaharibika. Na Biblia inasema wanaona ni ajabu sana sisi kutokwenda nao katika hayo mambo, alafu wanatutukana. Ukiona unatukanwa kwa sababu hiyo, ujue tofauti pale inayoleta shida ni akili. Na ukisoma somo la akili katika Biblia utajua namna ya kumwomba Mungu sana. Kuna akili zingine kama Yohana anasema kutiliwa. Kuna akili tulizoumbiwa zinatusaidia kujua maisha haya na hivi na hivi, lakini kuna akili special unapewa kama bando. Anasema yajue sana hayo nisemayo, kwa maana Mungu atakupa akili. Usifikiri uko huna akili, lakini kuna akili zingine ni maalum. Kuna wale wana wanani wale walipewa, walikuwa wanajua, wana akili za kujua nyakati. Sasa hizo akili kabisa unaweza kuruhusiwa kumwomba Mungu, Mungu nipe akili ya au akili za kabisa. Bwana asifiwe. Lakini hapa mimi nilikuwa nasema sifa za washindi. Lakini nimesema hiyo sifa ya akili ni Mathayo sura ya 24 mstari wa 45 hadi 47. Ni nani yule mtumishi mwaminifu mwenye akili? Unaweza kuwa mwaminifu akili huna. Na tungekuwa tunaenda kona hiyo, unaweza kushangaa tunavyojichanga. Unaweza kuwa mhudhuriaji wa fellowship, akili huna. Na inatugharimu sana. Unakumbuka Waebrania kule Misri, kilichowagharimu. Walikaa kikao wale jamaa sema hawa watu ni wengi kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi. Huwa wanakaa huko kambi nyingine, huwa wanakaa wanatujua, hawawezi, tuna nguvu kuliko wao. Kwa sababu tukisema damu ya Yesu hawatuwezi, tukisema jina la Yesu hawatuwezi, tukisema kwa neno hawatuwezi. Kuna mbinu nyingi wanajua hatuwezi. Wakacheki kona moja, Wakasema tuwatende kwa akili. Wakajua hiyo kona hawa jamaa hawako vizuri. Na siamini kama katika NLC Fellowship tutakuwa na watu ambao wanaenda na huduma nzuri namna hii alafu bila akili. Ni hatari sana. Akili. Na Yesu anataka tukute tukiwa na akili, tunawapa watu chakula kwa wakati wake. Kuwapa watu chakula kwa wakati wake kuna hitaji akili. Lakini lingine ni sifa ya uvumilivu. Mathayo 10:22 na 24 na 15. Tunapita kwenye mambo magumu mengi yasiyosemeka, ndugu zetu wameshuhudia hapa. Hiyo ni baadhi, ni sehemu na ni ndogo sana, lakini tunahitaji kuvumilia. Kuna mahali pengine unaweza kupita mahali pagumu, alafu Mungu hana mpango wa kukuepusha na huo ugumu, ila anataka upite katika huo ugumu, upite katika hicho kipindi bila kujichanganya. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunapoishi hapa lazima tupitie mazingira ambayo yanahitaji tuvumilie. Ndio maana sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Ukienda kusoma namna ilivyopangwa na namna ilivyosema tunda, nasema lakini tunda la Roho ni sio matunda ya tunda la Roho ni, alafu upendo, furaha, amani. Kinachofuata ni uvumilivu. Wanajiuliza, pakiwepo upendo, amani, furaha, kwa nini uvumilivu? Unajua tunda la Roho ni kama chenza, sio matu. Tunda moja ukilibangua hivi unaweza kutoa vipisi kadhaa bila juisi kumwagika. Ukitaka kujua uvumilivu wako ni product ya Roho Mtakatifu, cheki vile vipande vingine. Maana kuna watu wanavumilia furaha hawana. Ukiona unavumilia furaha huna, uvumilivu wako sio zao la Roho Mtakatifu. Anyway, nakupa sifa za washindi, lakini wanakaa ndani ya Yesu. Yaani siku zote uwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako, kama ambavyo Yohana 15 kuanzia 4 anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Tukikaa ndani yake tutazaa, atatuhudumia, atatupalilia ili apate matokeo ambayo anataka. Kwa hiyo ukitaka kuwa mshindi, kaa ndani ya Yesu. Anyway, na zingine nyingi sifa ziko, lakini nitaka nikuonyeshe hivyo. Lakini malipo yao hawa washindi, malipo yao ni uzima wa milele, kama ambavyo anasema katika Tito sura ya 3 mstari wa 7. Naomba hiyo mwingine asome. Tito sura ya 3 mstari wa 7, na kuonyesha hao washindi kuna orodha ya malipo ambayo sio yote nitataja hapa. Mstari wa 7, Tito 3:7.
Tito 3 mstari wa 7. Nasoma kama ilivyoandikwa: ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Amen.
Unaona, wenye haki, tukiwa wenye haki, tumaini letu ni kupata uzima wa milele. Sasa tukikaa vizuri na kushinda, tuwe na uhakika. Na maana ya uzima wa milele ni maisha bora, yaani hayana vurugu vurugu yoyote, hakuna si nini nini nini. Uzima wa milele. Na uzima wa milele hatuusubiri siku ya hukumu, tunaupata in advance hapa.
Yaani uzima wa milele once unampokea Yesu unauanza pale. Labda wewe upoteze network hapo katikati, lakini kule tunaenda kukamilishiwa. Manake anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, uzima wa milele uko ndani yake. Kwa hiyo uzima wa milele watu wengi wanautarajia tu mpaka wafe. Ukishampokea Yesu Kristo, ukitembea na tabia kadha kadhaa ambazo Biblia inasema, kwa mfano kula na kunywa damu na mwili, kuna vitu vingi sana. Uzima wa milele, usipokula usipokunywa, uzima unakuwa na mashaka mashaka. Lakini japo ina mafundisho mengi, mimi nimekupa tu kidogo. Lakini malipo mengine tutakayopata washindi, hatutapatwa na madhara ya mauti ya pili. Sasa ukisoma hivi, sasa hivi tunaangalia ijao. Ukisoma hivi, ukikuta neno naambia kwenye mauti ya pili kuna madhara, fuatilia kwenye neno uone madhara gani, itakuhamasisha kwamba sitaki kwenda kupatikana na madhara. Anasema hatutapatwa na madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo ukishinda, umeepuka madhara ya mauti ya pili, kama ambavyo anasema Ufunuo 2:11. Ufunuo 2:11. Anasemaje? Ufunuo 2:11.
Ufunuo 2:11, soma kama ilivyoandikwa. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Amen.
Nitaka upate hiyo, na kwa neema Mungu akikupa, hebu fungua Biblia yako, jaribu kuiuliza hayo madhara ya mauti ya pili. Mauti zote mbili zina madhara, lakini afadhali upate madhara ya mauti ya kwanza kuliko ya mauti ya pili. Inatisha. Na tumepewa muda, tunakaa fellowship. Tutajutia kama hatutakuwa washindi mara yale madhara yatakapokuwa yanatupata halafu hayana mwisho. Lakini malipo mengine tutaurithi ufalme wa Mungu kama Yakobo anavyosema sura ya 2 mstari wa 5. Yakobo sura ya 2, jitahidi kwenda na mimi mtoto. Iko sehemu nyingi, lakini mimi nakutolea mfano. Tutakacholipwa kimojawapo, ijara yetu mojawapo ni kuurithi. Unajua kurithi inakuwa ya kwako. Yakobo 2:5 anasemaje?
Yakobo 2 mstari wa 5. Tasoma kama ilivyoandikwa. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao?
Ile neno maskini wa dunia ni kubwa, linatubeba sisi. Kwa hiyo kuna kupewa malipo, kuna ijara ya kurithi ufalme. Lakini naomba nikupe hizi chache unoti, alafu kwa wakati wako utafuatilia ili niwezeshe kufika kule nilikokusudia kufika. Ijara nyingine, tutakula matunda ya mti wa uzima. Kula matunda ya mti wa uzima. Ufunuo 2:7 na 22 mstari wa pili. Matunda ya mti wa uzima. Kama unafuatia Biblia yako, huu mti inaonekana ulikuwa katika bustani ya Eden, alafu Mungu akaweka malaika wakaulinda. Sasa mpaka leo watu hawana uhakika bustani ya Edeni, wanakisia kisia, lakini bado kama mti ulikuwepo wa uzima, na sisi tutapata neema ya kula. Ina maana Mungu anarudisha kile tulichokuwa tumepoteza kwa ajili ya dhambi. Maanake kwenye bustani ya Edeni haki mojawapo ilikuwa ni kula matunda ya mti wa uzima, lakini tulikuwa tumezuiliwa Kula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Na huo nina uhakika kwamba ambacho kingetufanya tuishi milele ni vitamini ya matunda ya huo mti. Lakini malipo mengine tutapewa taji ya uzima, Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10 tutapewa taji ya uzima. Lakini tutapewa jiwe, sijui ni madini, lakini jiwe hilo la ajabu sana lililoandikwa jina jipya. Imeandikwa jiwe lililoandikwa jina jipya. Unajua mbinguni kuzuri, hata hatutaelewa tukiwa hapa duniani. Watu wanagombana na mawe ya thamani huku duniani, alafu naenda kupewa jiwe lina jina. Unajua maana ya jina? Anyway, mimi nasoma malipo jamani, nasoma malipo Ufunuo 2:17. Lakini tutapewa mana, tutapewa mana, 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 mana. Tunaisoma tu, hatujawahi kuiona, tunaifafanua, lakini siku hiyo inakuwa live mbashara kabisa. Mana inakuwa mikononi mwako. Ufunuo 2:17 pia inasema hivyo. Lakini tutavikwa mavazi meupe, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Kama naenda spidi zaidi uniambie tu nirudie, kwa sababu hii ni kitu ambacho ni chakula, utaenda kukaa, nakupa homework, unafuatilia na kufuatilia na kufuatilia. Tutavikwa mavazi meupe, Ufunuo 3:5. Tutafanywa nguzo katika hekalu la Mungu, Ufunuo 3:12. Tutafanywa nguzo katika hekalu la Mungu, lakini tutapewa urithi usioharibika. Haujafafanuliwa ni nini, lakini hauharibiki. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, tutapewa urithi usioharibika. Lakini sifa za kundi la pili, wale ambao hawatashindwa, sifa za washindwaji ni kinyume cha hayo nilikuwa nimesema kwanza. Si mnanielewa nikisema hivyo? Kama tulitakiwa kuwa wavumilivu, wao wanakuwa sio wavumilivu. Kama tutapewa urithi, wao hawatapewa urithi. Si inaeleweka hapo eh? Kwa hiyo hawa kundi la pili sifa zao ni kinyume na hizo nilizosema, ingawa zipo na nyingine nyingi. Hapa tuko darasani kwa kulingana na somo ijara ni ya uhakika tutapewa. Lakini nikupe baadhi tu ya malipo ya wale ambao hawatashindwa. Sifa ya kwanza ni kutupwa jehanamu. Jamani, dunia ya leo wanasema jehanamu ni kitu cha kufikirika, yaani inajadiliwa. Yaani mwalimu mmoja aliniambia, alinishuhudia, akaniambia walienda sehemu nchi za Ueskimo, akawa anahubiri, msipomwamini Yesu mnaenda jehanamu. Nasema wengine wakasema bora twende kwenye moto, tumechoka baridi. Lakini ni dunia ndivyo inavyo. Lakini jehanamu ni eneo halisi ambao wale ambao hawatashindwa itakuwa ni eneo lao, na huko ndani kuna adhabu zote ambazo wamewekewa kwa sababu ya kutokumtii na kumwamini Yesu na kumtumikia hapa duniani. Iko jehanamu, liko eneo limetengwa. Halikutengwa kwa ajili ya binadamu, aliwekewa shetani. Yesu anasema kabisa aliwekewa shetani na mapepo, lakini kwa kuto kumtii utajikuta na wewe ambaye hukutakiwa kwenda jehanamu utajikuta unaenda, lakini sio mapenzi ya Mungu uende, ila huendi kilegelege, lazima ushinde, hakuna kubebwa, una struggle. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo ni unaikuta katika Marko sura ya 9 mstari wa 43. Jehanamu inatajwa na neno la Mungu. Lakini Sifa ya pili au jambo la pili, malipo sio sifa. Malipo mengine ni kutupwa motoni. Mathayo 25:41 na Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 anataja watu wanaofanya hivi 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 hivi, sehemu yao ikiwepo na uongo. Nimesema kutupwa motoni ni Mathayo 25 mstari wa 41 na Ufunuo 21 mstari wa 8. Napata shida mtu upite hivi alafu unaenda jehanamu kwa uongo. Nawe kufikiria wenzako wanaenda jehanamu kwa dhambi zenye majina, niliua, nilifanya, nililoga, alafu nakuja na wewe kilichokuleta uongo. Unajua unaweza kupigwa twenzi na shetani. Unawezaje kuingia jehanamu? Yaani uongo. Sina hakika ndugu zangu, mnajua kuna vitu vingine ambavyo sisi watu tuliookoka ni kama tunaona sio madhara. Biblia inasema amdharauye mwenzake afanya dhambi, hana akili, atadharauliwa na Mungu. Iko dharau kiuchumi, kiroho, si unakumbuka yule Farisayo alimdharau mtu ibadani. Umeshawahi kuona watu wanadharauliana kimaombi? Huyu fiki standard. Jiulize gharama. Dharau. Kitu kimojawapo ambacho kilisababisha damu ya Esau, watu waliozaliwa na Esau wasiwepo duniani, ilikuwa ni dharau. Na Obadia alitumwa kutangaza mwisho wao. Duniani hakuna damu ya Esau. Sababu mojawapo ilikuwa ni dharau. Tunatengeneza mambo mengi, tunatubu mambo mengi, na kuna vitu uongo, dharau, masengenyo yatagharimu wapendwa wengi sana. Mimi sio kama huyu. Unajua yule jamaa aliomba maombi ya ukweli kabisa. Mimi sio kama, nafunga mara kadhaa, ilikuwa ni kweli. Natoa zaka, ilikuwa ni kweli. Lakini kilichomponza asihesabiwe haki, alimdharau. Mimi sio kama huyu. Lakini ukumbuke unayemdharau amelipiwa gharama na Yesu. Anaweza kuwa amekubaliwa na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malipo mengine ya wasio haki ni kutupwa gizani, kutupwa gizani, Mathayo 25:30, kutupwa gizani, lakini pia kutupwa kwenye maeneo huko jehanamu kuna funza na nondo, wadudu wanaokutafuna halafu hufi. Marko sura ya 9 mstari wa 46. Lakini malipo mengine utapata aibu na dharau, kama Daniel anavyosema 12:2, unadharauliwa na unaishi milele katika aibu, lakini kwa sababu hiyo utatengwa na Mungu milele, na utapatwa na madhara ya mauti ya pili. Utapatwa na madhara ya mauti ya pili, tumeshaonyesha kule. Lakini ili uweze kupata hizo ijara na za matendo mema, Kuna vitu unatakiwa hapa uvifahamu na ujiandae kwako. Katika Wakorinto anasema hatupewi tu kwa sababu tumefika. Tutapimwa, itawekwa hukumu. Hukumu ni maamuzi, kupima kwamba hicho kitu unastahili kulipwa au la, unastahili kuwa eneo hili au eneo hili. So, itakuwa kama interview. Sio sawa hilo neno, lakini wataangalia kazi zako kama ndivyo zilivyo, zina thamani ile iliyotakiwa au hapana. Ndio maana ya hukumu. Wanakucheki ili waone haki unayostahili. Sasa inabidi ni kuonyesha vitu kadhaa ambavyo watu huwa hawaelewi. Siku tukisimama mbele za Yesu, hukumu sio moja, watacheki maeneo kadhaa. Unamaliza hili umepita, linakuja la pili umepita, linakuja la tatu umepita. Kwa hiyo sio easy tu, yani unachekiwa huyu. Kuna maeneo na ambayo lazima kama unataka kulipwa malipo niliyosema, kama Paulo anavyosema ijara, lazima ucheki, je, kwenye hili eneo nikisimama mbele ya kiti cha hukumu nitakuwa salama? Okay, niko salama. Na hili je, na hili je, na hili je? Ngoja nikupe hukumu kadhaa ambazo zitakukabili. Hukumu ya kwanza, kubagua kondoo na mbuzi. Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 35. Yaani atakachofanya kwenye kiti cha hukumu. Sijui kama mnafahamu, Yesu ni mfugaji, ni mchungaji, lakini hafugagi mbuzi wala ng'ombe. Ile ina sababu. Na nilikuja kucheki kwa nini kondoo. Katika wanyama ambao ukilinganisha mbuzi na kondoo, mbuzi ni msafi, yani hapendi takataka, miguu hivi. Sio kondoo. Kondoo anaweza kulala kwenye kinyaa kabisa. Mbuzi ni mwepesi kumaliza ugomvi, atasema kwa kwa kwa, ikiisha imeisha. Lakini ukija kwa kondoo ni ngii, afu anaanza kurudi nyuma. Usije ukafikiri ugomvi umeisha, unachukua kasi. Na wapendwa wengi, ukisikia Yesu anatuita kondoo, nenda uwafuatilie tabia zao, maanake anakusema wewe. Na wapendwa, mimi nimeachilia, kacheki moyoni kama ameachilia. Ukimkosea tena, juzi juzi nilikusamehe, ujue ili alikuwa anavuta kasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hivyo vitu ukisikia kitu kimetajwa alafu na wewe umetajwa kama kitu, ili uweze kuelewa, nenda kafanye research kwenye hicho kitu. Tabia mbaya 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 wakati mwingine zinabebwa na watu waliookoka. Siku moja nilikutana na kanga ya wamama. Unajua kanga zinaongea. Inasema, maskini chumvi, sina sifa mchuzini. Nikaanza kusema Yesu amesema mimi ni chumvi, kwa hiyo sina sifa. Ukiona unamtumikia Mungu unataka sifa, wewe ni chumvi iliyoharibika. Hakunaga chumvi iliyo na sifa au inayotaka sifa. Mchuzi utaungwa, hauna chumvi, hauliki, hauliki, hauliki. Wataenda kuomba hata ya kuomba, wakiweshaweka hivyo. Si unaona mchuzi umekuwa mtamu? Hata siku moja chumvi haijawahi ambiwa tamu. Unatengeneza mambo yalikuwa yameharibika, wewe haupo, unakuja unatengeneza. Unasema si unaona bwana, New Life ndo tulivyo, mambo yetu hawatakutaja. Na ukiona wanakutaja, epuka hiyo hatari. Sisi ni watumwa, sisi ni vibarua. Mtumwa hali anavyotaka yeye, halali anavyotaka yeye.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo atabagua kondoo na mbuzi. Hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, hukumu ya pili, hukumu ya pili itakuwa ni A na B. Atawatenga wema na wabaya, Mathayo 13:47 hadi 50. Atawatenga wema na wabaya. Sasa ukitaka kujua wema ni akina nani na wabaya ni akina nani, ingia kwenye Biblia. Anaitwa mbaya, anaitwa mwema. Sasa Yesu alisema msiniite mwema. Sasa inakuwaje kwenye hukumu atafute wema? Kwa hiyo fuatilia, ili kwa sababu utaenda kusimama wewe, utaenda kusimama wema na wabaya. Nimekwambia ni katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 47 hadi 50. Lakini B yake atawatenga waovu na wenye haki. Waovu na wenye haki, waovu na wenye haki atawatenga katika Mathayo 13:49. Kwa hiyo ni vizuri uepuke uovu, utende haki. Bwana asifiwe. Hukumu ya nne, hukumu ya nne, kutakuwa na hukumu juu ya matumizi mabaya ya mali za Yesu. Matumizi mabaya ya mali za Yesu. Kumbuka tumepewa mali kama anavyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 19. Anasema ni kama mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka mali zake kwao. Sasa angalia, Biblia inasema ninyi si mali yenu wenyewe. Na pale akatoa mfano wa talanta, huyu alipewa, huyu alipewa. Sasa mali ziko za aina nyingi, muda ni mali, nafsi, mwili kama nilivyosema. Ziko mali nyingi sana. Okay, hivyo vitu unavyomiliki usije ukafikiri ni vya kwako. Kwenye Agano la Kale anasema nendeni mkanitwalie zaka zangu. Vitu vyote unavyomiliki inaitwa zaka ya Mungu, amewawekea za kwake, alafu anasema mnipe sehemu ya kumi katika vile vya kwangu. Kwa hiyo kwenye hukumu utakuja kutoa taarifa umetumiaje hizo mali, na kwa mujibu wa somo letu utatoa taarifa namna ulivyotumia mwili. Kwa nini unatumia masaa mengi kuangalia movie badala ya kusoma Biblia? Yaani unaongea movie, unakariri, unaacha watoto wanalogwa, hawajui neno la Mungu. Umekabidhiwa uwe mwalimu wa awali. Subiri, subiri, kama hutumii muda huo, subiri. Mwili wako unalala unavyotaka, unakula unavyotaka, unavaa unavyo, mwili wa kwako unatoa udhuru unavyotaka kwa mwenye mali. Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya nne, hukumu ya nne. Na kwa nini hukumu hiyo? Ndiyo itakusababisha upate ijara yako inayokustahili. Yaani ninapokuonyesha hivyo, hivyo ndio vitu vitaamua upewe malipo ya aina gani. Haupewi tu kwa sababu umefika huko mbele zake. No, hizi hukumu na kusomea zinaamua malipo yako ambayo unastahili ni yepi katika eneo lipi. Kwa sio swala la kuomba tu na kuhudhuria fellowship. Kuna maeneo mengi unahitaji Fanyiwa kazi. Lakini hukumu nyingine itakayokucheki, hukumu nyingine itakayokucheki ni kazi zako unazozifanya zitapimwa. Zitapimwa. Kazi ya kumtumikia Mungu, kazi unazozifanya zitapimwa. Nilienda Ngara nikapata ushuhuda wakati wa uamsho wa East Africa. Watu wametoka kule Gahi wanaenda Uganda, wakaja huku Bukoba, wakafika Ngara. Sasa mchungaji huyo asema, mimi nilikuwa kijana lakini niliokoka kwa kuangalia shamba la mlokole. Yaani alipita shambani, shamba la mlokole, akalitazama lilivyocheki, lilivyopangwa, yaani akapiga magoti akaanza kulia. Kuangalia shamba. Kazi zetu lazima zibebe ushuhuda kwamba mwenye shamba hili ni wa Yesu. Aliokoka na baadaye akawa mchungaji. Sio alihubiriwa, aliangalia shamba. Kaangalia kazi tunazozifanya, kaangalia mazingira yetu, tofauti yake na watu wengine ni nini. Wakija pale watamuona Yesu kabla hujaondoka. Kwa hiyo kazi zitapimwa, zitapimwa tena kwa moto. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi 15, hii mnaifahamu. Anasema kuna kazi zitateketea, halafu wewe unaokolewa kama kwa moto, unaenda kukaa kule, huna cha kumuonyesha Bwana kwamba kazi yangu ni hii, kazi yangu ni hii. Mtumishi wa Mungu kashuhudia, wameokoka kadhaa, lakini wewe unao wangapi kuanzia Januari mpaka leo? Wangapi ambao hata tu umewaombea, sio lazima umewaombea wakasimama vizuri katika imani, wakamwona Yesu na ukawa na uhakika, sio kwa kutangaza nimemwombea, unaona kabisa nilichoomba kwa mtu huyu kimeota, kimekuwa mazao, kimekuwa matunda kwa Yesu. Sasa sio wote wahubiri, sio wote ni walimu, lakini pale ulipo lazima kazi yako iwe na ubora ambao ikija kuingizwa kwenye moto haitateketea tena. Anasema watapata hasara. Unajua hasara, unaingia mbinguni alafu na hasara. Wenzako wanaingia mbinguni wanafaida, halafu milele. Umewahi kufikiria unakaa na hasara milele? Hukumu ya sita, matendo ya mwili, matendo ya mwili ambayo ni somo letu, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10 na maeneo mengine. Matendo yako unayoyatenda kila siku. Kumbuka ijara ni malipo au mshahara wa mtu kwa siku, mshahara wa kibarua. Kwa hiyo matendo yako unayotenda kila siku yatahukumiwa, yatapimwa kila siku. Na unaona hapo lazima uwe na tabia ya kujicheki kila baada, asubuhi mpaka saa ngapi unajicheki saa ngapi, kwa sababu Yesu anarudi. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Lakini hukumu ya saba, Mungu atazihukumu, Yesu atazihukumu siri za wanadamu, siri. Warumi 2:16. Si kuna vitu ambavyo kwa watu wa Mungu akifanya madudu madudu alafu wapendwa wasijue, anajua yuko sawa.
Anakuja hapa, utukufu, nimemwona Bwana. Kuna kile umefanya. Usije ukafikiri kwa sababu wapendwa hawajui na Mungu ataacha. Usije ukafikiri kwa sababu mkeo hajui, kwa sababu mmeo hajui. Usije ukafikiri kwa sababu boss ofisini hajui. Usije ukafikiri kwa sababu mchungaji hajui. Vitu vya siri, tabia fulani chafu, ila unaifunika funika hivi. Kwa Bwana asifiwe, wapendwa, nimemwona Bwana. Hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo kama unazo, wewe zitunze tu, usizishughulikie. Siku ile hukumu inasoma hapa, nimezipanga mimi, natoa mfano. Hukumu ya saba, siri za wanadamu. Ndule njoo hapa, na 1 2 3. Watu wako wote walikuwa hawajui. Mimi kufikiri kwa nini watu watatenda miujiza mingi alafu hawajulikani na Yesu? Nitakwambia, naenda kumalizia, nitakwambia kwa nini. Lakini hukumu ya 8, magugu na ngano. Hii ni kitu ambacho ni cha ajabu. Unaweza kusema kwa nini kondoo na mbuzi halafu magugu na ngano? Magugu na ngano ni hukumu inayohusiana na watu ambao wanakusanyika. Nafikiri wote tuko pamoja, ni fellowship moja, nifanye hivi. Kumbe wengine wamejifananisha, lakini watakuja kutofautishwa na matokeo ya mazao ya imani yao. Ndio maana Yesu asema ni ngumu sana, walitaka kwenda kupalilia. Yesu anasema no, magugu na ngano vinafanana, wote Bwana asifiwe, wote wanatoa nuru, wote yani wote wanaitana wapendwa, wote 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 wote. Lakini ngoja matokeo, matunda yatatofautisha magugu na ngano. Matunda yatatofautisha magugu, sio majani. Mathayo 13:24 hadi 30 ndo anasema habari ya magugu. Lakini kuna hukumu nyingine itakuwa ni maalum. Waebrania 13:17 mwandishi anasema kuna watu wanaitwa viongozi, watatoa taarifa zao, watapewa hukumu maalum kwenye uongozi wao. Hebu naomba usome ile Ebrania, kwa sababu vingine si vitu kwenye nani zetu hizi sio common sana. 13:17. 13:17.
13:17 Waebrania, tasoma kama ilivyoandikwa. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Amen.
Nataka uone ile, kwa maana watatoa hesabu. Kwa hiyo mtuchukulie, mtuombee. Si vizuri sana kumrushia kiongozi maneno, anayo kazi ya kuwaombea, ya kuwaelekeza. Na niliwaambia falsafa moja ya watu wametoa tu kwa namna tu ya kufundisha neno kiongozi, wakachukua herufi moja inasimama pointi hii, lakini kwenye herufi G wakasema kiongozi ana wajibu wa kugeuza mawazo ya watu yaelekee anakotaka. Sasa mafafanuzi yake akasema hakuna kazi ngumu afadhali ya kuua kuliko ya kugeuza mawazo ya watu yaende unakotaka. Alafu yule mwalimu akasema ukikuta mtu amekaa tu amekaa, weka kidole chako hapa, msukume kwamba unataka shingo iende hivi, Unakuta anaikaza, yaani wewe unasukuma huku alafu yeye anaikaza. Sasa useme okay, ngoja nimsukume basi huku kisogoni iende huku alikokuwa anataka. Ukisukuma hivi usifikiri atakuwa atafanya hivi. Sasa wewe umtengeneze ili kama ukimsukuma hivi aende unakotaka, aende unakotaka. Ni kazi ngumu sana. Tunahitaji maombi, tunahitaji kubebwa, kwa sababu bado katika ugumu wako nitatoa hesabu. Kwenye familia yako utatoa hesabu. Kwa nini yule mtoto ana tabia mbaya? Sasa kikawaida sidhani kama kuna mtu ambaye siye kiongozi. Tunatofautiana idadi ya watu unaowaongoza, na utatoa taarifa, hesabu ya hao unao. Unakumbuka Yesu alimwambiaje Mungu kwenye sura ya 17? Watu ulionipa ni hawa hapa, isipokuwa yule mmoja. Alitoa taarifa. Yuda alipotea, asema sikuwapoteza isipokuwa kwa sababu maalum, kwa sababu ya hali yake. Alikuwa na watu 12, alitoa taarifa. Umewahi kujua jinsi ambavyo utatoa habari ya familia hesabu? Kwa nini ameenda jehanamu? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, hukumu ya maneno yasiyo maana. Maneno yasiyo maana. Kwenye lugha, kwenye elimu ya lugha hakuna neno lisilo na maana, hakuna. Lakini kiroho yapo. Kila neno lisilo maana watakalolisema wanadamu watatoa hesabu. Sasa iko kazi. Kuna watu ni nani stop, wanaongea maneno yasiyofaa, masengenyo hivi hivi. Wewe unafikiria utakaposimama itakugharimu kiasi gani? Kwenye fellowship huko maneno yasiyo maana kwa wapendwa, maneno yasiyo maana. Alafu kwa siku umesema maneno unalipwa. Siku nyingine unasema maneno unatoa hesabu, unasema unatoa hesabu. Kwa nini useme yasiyofaa? Ninapomaliza naomba nikupe tahadhari moja. Ili uweze kushinda inategemea umejihadhari kwenye maeneo ya msingi kwa kiasi gani au kutokujihadhari. Ningeweza kukupa maeneo kadhaa, lakini muda wangu hauniruhusu, na nilikuwa nimekusudia tu nikupe hadhari moja ambayo inatoka katika Waefeso. Na hii ni kitu ambacho watu wengi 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 sana kitawagharimu. Waefeso sura ya 6, kitabu cha Waefeso sura ya 6, kuna maneno pale nataka nikupe ya kujihadhari. Yako kinamna fulani ambavyo Yesu anasema, no, Paulo anaandika mstari wa mwisho, sura ya 6 mstari wa 24, anasema hivi: neema na iwe pamoja na wote. Angalia, neema iwe pamoja na wote. Halafu anasema wampendao Bwana wetu. Kwa hiyo ile neno wote sio kwa maana wanadamu wote, ni sisi tumpendao Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa angalia maneno yale, katika hali ya kutokuharibika. Neema ni uwezo, uwezesho wa kukusaidia kufanya au kupata kile ambacho usingeweza kupata au kufanya kwa elimu yako, kwa jitihada yako, lakini Mungu anakupa kama neema, inakuwezesha kupata au kufanya usichoweza kwa gharama, kwa elimu, kwa namna uwezo. Lakini tumepewa neema, tumepewa neema. Na ziko za aina, ziko za aina. Neema ya utumishi, neema ya mafanikio, neema ya kukataa ubaya, ziko. Nenda kasome, ziko neema. Okay, vyovyote vile hizo neema, hiyo neema hatutakiwi kuwa nayo katika hali ya tunatakiwa kuwa nayo katika hali ya kuto kuharibika. Maana yake ni hii kwamba unaweza ukawa na neema lakini umeharibika. Kwa hiyo nikisimama hivi nikifundisha, mnaweza mkafikiri mimi yani ndo kabisa, yani sina makorokoro mbele za ni neema, si mimi, neema. Sio kujua, neema. Kwa hiyo unaweza ukawa na neema ukapiga injili, ukafanya huduma ikawa na mafanikio. Na watu wengi wanakosea kujipima. Akiona anafundisha, mafundisho yanapokelewa, anafanya miujiza, upako unashuka, huwa wanafikiria kwa sababu hiyo wana haki, wana mahusiano mazuri na Mungu. Sio kweli, sio kweli. Ni neema. Na ndio maana wako watu watahukumiwa, watatoa taarifa, kwa jina lako tulifanya miujiza mingi sana, tulitoa pepo. Alafu Yesu anasema siwajui. Kwa nini? Kilichofanya ilikuwa sio wewe, kilichofanya ni neema. Kwa hiyo ninapofundisha hivi, bado mimi naenda kufanya kazi ya kutafuta mahusiano yangu na Mungu, si kwa sababu ninafundisha kitu kina, si mimi, sio mimi, neema, neema. Utakosea sana ukinitaka, ambacho hautakosea ni kuniombea kwamba kwa neema hii uliyoweka juu ya mtumishi wako, tunaomba mahusiano yake na iwewe yawe mazuri, mlinde. Naogopa sana watu wasema nimefanya mimi, nimefundisha mimi. Nisikilize mtu wa Mungu, nikuulize swali. Gari likiwa na leakage kwenye tenki la mafuta, mafuta yanavuja, linatembea halitembei? Kwani halijaharibika? Nakuuliza, halijaharibika? Lakini linatembea. Ukipiga honi linapiga, spidi iko pale pale, breki iko pale pale, lakini linavuja. Gari likiwa na slow puncture linaweza likapata mwendo. Shida ni hiyo. Kwenye fellowship zetu kuna watu wana leakage, wameharibika, ila wanajificha kwenye kivuli cha neema ya utumishi, cha neema inapowapa upako, cha neema inayowapa kufanya kazi ya Mungu. Wanafikiri wako salama na kwa Mungu. Umeharibika. Maneno unayosema tu yanakuonyesha umeharibika. Unavyokata tamaa, ujue hiyo ni pancha. Alafu Yesu anarudi. Alafu yeye haji kucheki ulitumikaje, anacheki umeharibika, hujaharibika. Na ndio maana Yohana alitumwa, anasema atawaweka, atamletea Bwana Watu waliotengenezwa. Ilikuwa ni upako mmoja, ni neema mojawapo aliyopewa. Atamwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Wanatengenezwa, wameharibika. Wakisimama na neema, huduma inaenda. Wakienda mbele za Mungu, wanapanja. Mungu awabariki sana.